Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, leo tunaongea na mchungaji. Huyu mchungaji ndiye ameifungisha ndoa ya siku ya leo. Ataweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yeye anayafahamu. Ndugu mchungaji, habari?
Nzuri nzuri.
Ndio. Imani ishimwe.
Ishimwe chane.
Tunahitaji watazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, natumaini wana hamu sana kuweza kufahamu mambo mbalimbali ya kijana huyu ambaye umemfungisha ndoa kwa siku ya leo. Aliishije katika upande wa dini yako, na je, wewe unamtambuaje? Tunahitaji sana kufahamu. Karibu sana.
Asante. Kwanza ni vizuri nijitambulishe. Naitwa Mchungaji Ndolimana Nicolaus Nduhije, natumika katika parishi ya Kitagata, Kanisa Anglikana, Diocese ya Western Tanganyika. Ndugu mtangazaji, kwa swali ulioniuliza ili nieleze maisha ya kijana ambaye nimemfungisha ndoa. Kimsingi kijana niliyemfungisha ndoa anaitwa Eshodi na maisha yake ya Kikristo ni ya ushuhuda. Ameishi vizuri na nimemtembelea, nimekuwa nikizungumza naye mara nyingi, lakini kwa habari na tabia za kupenda mambo ya imani amekuwa kwanza mtu anayekuja kwenye vipindi vya kanisa, lakini pia amekuwa mtu ambaye muda mwingi amekuwa akinishuhudia yeye mwenyewe kwamba mchungaji, nakuhakikishia kwamba mimi nitafunga ndoa takatifu, na kwa kinywa chake alivyotamka mwenyewe, hakika ndivyo imethibitika katika siku ya leo.
Ndio. Na je, labda upande wa wazazi wake nao waliishije na kijana huyu, jinsi ambavyo tunatambua ili tupate kujifunza.
Kimsingi wazazi wake wamemlea katika maadili mazuri. Kwanza baba yake ni katibu wetu wa kanisa, lakini pia mama yake ni mwimbaji wa kwaya kina mama pale kanisani kwetu. Kwa hiyo ni wazazi ambao wamewalea watoto wao katika maisha ya Kikristo na ushuhuda mzuri wa kiimani. Kwa hiyo wamewatunza. Mfano Eshodi mwenyewe aliyefunga ndoa amelelewa vizuri, na yeye amekuwa akinishuhudia vizuri namna anavyopata malezi mazuri na maelekezo ya kuishi imani ya Kikristo katika safari ya maisha yake.
Yeye alikuwa anavichukia vitu gani huyu kijana? Maana ukiwa wewe ndio mlezi wa kiroho tayari sasa unamtambua huyu kijana huwa anachukia vitu fulani na huwa anapenda vitu fulani. Ni vitu gani ambavyo unaweza kutuelezea?
Ndiyo, kijana huyu kwanza muda mwingi nikiongea naye, yeye alikuwa anasema kwanza nachukia swala la kuchumbia usiku. Kwa nini alilichukia? Alilichukia kwa sababu inatengeneza vishawishi vingi kwenye safari ya maisha ya kijana. Kwa hiyo alipoyatazama hayo na kuona vijana wengi ambao wamekwama mara baada ya kujishirikisha kuchumbia usiku, yeye alijiepusha nayo hayo, na mara nyingi hata akimpenda binti alikuwa na uwezo wa kupanga safari ya kwenda mchana nyumbani kwao na kuzungumza naye.
Oh, lakini kumbuka kwamba kutoka hapa na Nyachenda, hapa ni Kitagata na Nyachenda kuna umbali. Je, ambacho naweza kukizungumza huenda likuhusisha ni kwa nini alitoka kijiji cha Kitagata kwenda kijiji cha Nyachenda?
Ndiyo, yeye kilichomfanya toke Kitagata kwenda Nyachenda sana, alipokwenda Nyachenda alimpenda yule binti ambaye sasa ni mke wake, ambaye sasa amefunga ndoa naye leo. Na kimsingi Biblia imesema mke mwema hutoka kwa Bwana, na kwa kuwa hutoka kwa Bwana, Mungu anaweza kampa akakupa mke kutoka maeneo yote yale, ili mradi ametoka kwake. Kwa hiyo kilichomfanya kutoka Kitagata kwenda Nyachenda, hilo tunaweza tukasema ni la Mungu mwenyewe, ndiyo limemfanya kwamba amuone mke mwema ambaye ni sehemu yake, ambaye ndiye upendo wake, ambaye ndiye amemridhia kwenye moyo wake, atoke Nyachenda. Na kwa sababu ndiyo chaguo kutoka kwa Mungu, haikuwa na sababu ya yeye kuchelewa kutoka Kitagata kwenda Nyachenda. Alipoona ni rahisi kwa sababu ndipo palipo na mpenzi wake anayempenda kutoka kwenye moyo wake.
Mchungaji Ndolimana, unaweza kutuelezeaje kwamba wewe katika kuungamanisha ndoa hii, unaweza kutuelezeaje kwamba hii ndoa ni ya mara ya ngapi kwako? Unazifungisha ndoa hizi ni mara ya ngapi hii ndoa?
Ukiwa na maana kwa mwaka huu 2023.
Pengine hebu tuanze kwa mwaka huu, na labda katika uzoefu wako ni ndoa ya ngapi ukianza na ndoa za mwaka huu?
Kwa mwaka huu 2023 hii ni ndoa ya tatu kufungishwa ndani ya kanisa letu. Na nimefungisha ndoa ya kijana mmoja anaitwa Imani wa familia hii, lakini pia nikarudia kufungisha ndoa ya Mtu mmoja anaitwa Boazi alikuwa anakamilisha ndoa yake, lakini pia huyu kijana, hii ni ndoa ya tatu yake sasa kufungishwa ndani ya kanisa letu la Anglikana hapa Kitagata. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu. Tangu nimeitwa kwenye huduma hii ya kichungaji, nimefungisha ndoa nyingi. Nimepita katika parish ya Ebeneza iko dinari ya Mwilamvya Kasulu, nimekaa miaka 3. Lakini nimetumika ofisi ya diocese kwa miaka 2 na sasa kwa neema ya Mungu nipo hapa Kitagata. Ndoa zote nilizokwisha kufungisha nikiwa kwenye huduma, kwa kweli sijawahi kukutana na ndoa ambayo imeleta utata mpaka ikapelekea kesi au mahakamani mpaka kuvunjika. Haijawahi kutokea. Namshukuru Mungu katika jambo hilo kwamba Mungu anaendelea kutunza huduma yangu, lakini anatunza hata wale ambao ninawatumikia kwa huduma yangu ninayowapa. Kimsingi, kwa swali lako sasa, kipi ninachoweza kukichukia pindi ninapoweza kufungisha ndoa kikitokea? Kwa jambo la kwanza ninachokichukia ni hiki. Natamani kwanza nifungishe ndoa na wale ninaowafungisha waishi kwa kile kiapo kinachosema kwamba waanze katika safari ya maisha ya imani na wahitimishe wakiwa kwenye ushuhuda wa imani. Na kwa lugha nyingine ya kibiblia imesema ndoa itenganishwe na kifo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ninalolipenda. Na nitachukia tu endapo ndoa ninayoifungisha au nitakayoifungisha, endapo nitafungisha hiyo ndoa alafu watu wale niwafungisha wakaishi kwenye maisha ya ndoa, alafu mwisho wa siku kwa macho yangu nikashuhudia ile ndoa inavunjika, kwa kweli hilo litaniuma moyoni mwangu na sitalifurahia, kwa sababu wazo langu na huduma yangu ninawaombea wale ninaofungisha kwa huduma hii ambayo Mungu amenipa, waanze salama na wahitimishe safari yao salama.
Asante sana. Na la mwisho ambalo napenda kukuuliza Mchungaji Ndolimana ni kwamba unaweza kuwashauri nini watu wote uliowafungisha ndoa na waamini wako? Unaweza kuwashauri kitu gani?
Jambo la kwanza kwa wale niliokwisha kuwafungisha ndoa, ninawashauri kwanza wakae karibu na Mungu. Maana Biblia imesema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Na wakimkaribia Mungu basi shetani hana nafasi katikati yao. Na muda mwingi wataishi na kudumu kwenye maisha yaliyo salama na ambayo shetani ataogopa kuwaingilia. Zaidi ya yote Mungu atakuwa karibu nao. Na ninawashauri pia waumini na Wakristo wetu waendelee kusimama katika imani na ushuhuda sahihi, ili hata wale waliofunga ndoa wakiwatazama wapate cha kujifunza kwao na hatimaye wadumu katika imani iliyo sahihi katika safari ya maisha ya ndoa yao. Amina.
Asante sana. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, huyo ambaye tulikuwa tunazungumza naye ni Mchungaji Ndolimana ambaye ameifungisha ndoa ya siku ya leo. Na umesikia mambo mengi sana ambayo ameweza kukufundisha, ameweza kukujuza. Kwa hiyo sasa ni jambo la kuyashika wewe Mkristo sasa ili kuendelea kuishi katika maisha ya kiroho. Basi Mchungaji Ndolimana, nikushukuru sana kwa haya machache.
Asante sana, asante sana.
Kwema.
Kwema, habari?
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ezekia Patrick Mariatabu.
Nakuona uko hapa kwenye sherehe hii, wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Mimi kwenye hii ni kama kakake na bwana harusi.
Unaionaje sherehe hii?
Kwa kweli nimefurahishwa na sherehe hii, watu wameitika kwa wingi na tunashukuru sana. Tungependa tena kuwashukuru watu na kwenda kuwashukuru.
Ni kipi ambacho unaweza kumshauri bwana harusi na bibi harusi kwa siku ya leo?
Kifupi ambacho naweza kuwashauri, Mungu awasaidie waendelee kudumu daima kwenye ndoa yao, waendelee kudumisha upendo wao.
Okay, habari? Kwema.
Kwema baba.
Ndio, nakuona hapa. Nini kulikoni?
Pale kuna sherehe ya kijana wetu.
Una maoni gani ambayo unaweza kuzungumza juu ya sherehe hii?
Sherehe imekuwa nzuri na njema kwenye jamii. Imekuwa mfano kwetu kuiga yanayotokea ndani ya jamii.
Unashauri kitu gani?
Nashauri vijana wote wa sasa waanze kufuatia maadili kama haya ya utendaji wa ndoa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fidelis Karosa.
Nakuona uko mahali hapa, nini kulikoni?
Mimi kwa jina ndio Octavian Herman, mimi ni hivi sherehe iko safi na vijana wote wajifunze kuwa safi kabisa, yani waige mfano wa huyu aliyekuwa na harusi.
Sherehe unaionaje? Okay, bado tuko jikoni mahali hapa, tunaonana na dada huyu. Namuona kabisa anapakua hapa, anaendelea kuna dada, habari?
Ni nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Esther Efraim.
Esther Efraim, ndugu. Nakuona uko mahali hapa, we ni nani humu jikoni?
Mimi ni mpishi.
Na je, nini siri ya mafanikio ambacho mmekiandaa na mmeandaa labda vitu gani na wateja, usumbufu nini?
Changamoto hazikosi.
Changamoto kama vile?
Kama vile watu wanalalamika hawajapata chakula, lakini wengine wameshiba mpaka wamejiachia.
Kwa hiyo unataka kutuelezea kwamba chakula kitatosha?
Chakula kinatosha mpaka kitabaki.
Okay, na je, labda bajeti yenu mmeandaa kama kiasi gani?
Kilo kama 600.
Na kwa hiyo wote wametoka hapa jikoni wameridhika kabisa.
Kila mmoja ameridhika na ameenjoy.
Lakini labda upande wa bwana harusi, wewe unamtakia kitu gani?
Mimi namtakia maisha marefu.
Alishije na wazazi wake?
Aliishi vizuri.
Na labda katika jamii napo huyu bwana harusi alishije, alikuwa anapenda kitu gani, alikuwa anachukia kitu gani?
Bwana harusi ni mcheshi na ni mchangamfu na
Majina unaitwa nani?
Esther Ephraim Damiano.
Asante sana.